Mama, habari za saizi?
Salama za kwako?
Salama tu.
Vipi hali?
Salama tu, shikamoo.
Mama.
Mama, nilikuwa naomba umwambie Skola. Jana amekuja nyumbani, anakuja kuniambia habari za mtoto, kitu ambacho mimi sikiafiki.
Nakusikiliza.
Kitu ambacho sikiafiki kabisa. Yule mtoto mimi hanihusu na wala sio wa kwangu.
Kwa hiyo mpenzi wangu, mimi naondoka. Sitaki mambo yawe mengi na kujua.
Usijali, nishakuelekeza kila kitu na umeshanielewa. Usiwaze kuhusu hilo. Mimi ni wako na wewe ni wangu.
Naye muona hapa Skola au wewe?
Ni mimi.
Ni wewe. Mambo ya Skola na hapa yanakujaje?
Nisikilize mama. Mimi kwetu hakuna mtu mweupe hata mmoja, na hakuna mtoto mweupe hata kidogo. Sisi kwetu wote weusi, hata huyo dada yangu wa kwanza ni mweusi kama lami ya katika flyover.
Hakuna mtu anaweza kuchanganya akili yangu kama wewe.
Sana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Bye.
Haya, bye.
Huyo mtoto umemwona leo ndo mweupe. Kipindi mnatafuta mtoto hamkumuona kama ni mweupe. Toka amezaliwa mpaka sasa hivi. Mtoto si mweupe.
Kama mama na mtoto wote mnaungana sehemu moja sawa, lakini sitokubali kukaa na ule mtoto abadan.
Utakaa naye tu kwa sababu yule alikuwa mweupe toka mtoto. Usiniambie neno hilo.
Habari yako? Karibu sana. Nashukuru. Na mimi nashukuru nimetikia wito. Unajua nilichokuitia hapa? Hapana.
Vipi? Kwa kuna tatizo?
Hamna tatizo Tosha, kwani vibaya mimi kuja kwako?
Mbona saa hizi usiku?
Mimi sijawahi kuja kwako hata siku moja, ndo kwanza leo. Basi ujue nina shida na wewe.
Momoh. Saizi ni usiku. Na mimi kuna mtu kajichanganya. Usiku huu penzi paja tia umbea usote. Nataka nijilie vitu vyangu. Inakuwaje saizi? Na mimi katika kitu ambacho sikipendi ni vidonda. Kama umekuja na wauni, ni bora nirudi ndani nipumzike. Mimi sitaki kesho asubuhi nipate hadithi mbaya, yaani kote ya sokoni, sitaki.
Nilichokuitia hapa ni kuhusu watu hao wawili, Momoh na mdogo wangu.
Tosha, hebu nisikilize, mimi nina shida na wewe sasa hivi. Unajua nimemtoroka kaka, nimeona huu ndio muda mzuri kaka amelala, nije kuongea na wewe.
Shida nini?
Lakini naona aibu kukwambia.
Usione aibu, wewe sema.
Tosha, hivi unajua mwenzio nimejifikiria sana kuhusu lile swala mnaloniambiaga kila siku wewe na Adela. Na kitu kingine, mimi ni mwanamke sasa hivi ngozi yangu yani hata haieleweki, nakosa hata hela ya mafuta. Kaka mwenyewe ndio hivyo hana kazi. Kwa mimi nimeona nikubali tu. Nimeona nikubali na hapo ndo nimeamua kwanza nianze na wewe.
Nimekuitia hapa kuhusu kukupa onyo. Sihitaji na sitohitaji wewe kuwa Na urafiki wa aina yoyote ile baina ya watu. Nikikwambia huo unanielewa.
Lakini mbona mimi sina
wala sihitaji kujua hilo. Na siko hapa kujua. Ile nimekuita hapa nikupe onyo. Tumesikilizana? Sehemu yoyote. Sawa. Uwe na siku njema.
Mambo.
Poa.
Mbona umechelewa?
Skola, si unajua mazingira ya nyumbani, yani mpaka niache nimeandaa chakula ndo nitoke. Alafu pia leo kuna mtu alinichanganya kwa nikawa sina mudi kabisa.
Haya, ongea kilicho ulichonitia hapa sasa hivi.
Mimi Skola nilikuwa nakwambiaje? Mimi nataka unifundishe kama unavyofanya wewe na Adela. Maana mimi si unajua sasa hivi maisha yangu yani sina hela, sina nini. Kwa hiyo nimejaribu kujifikiria, nimekubali, yani nimeona na mimi nifanye. Kwa sasa nimekuja ili unifundishe.
Ah, umekubali hatimaye. Sawa, shoga yangu Momo. Ngoja tu nikwambie, ulikuwa nyuma sana. Unajua ulikuwa nyuma sana. Ulikuwa nyuma mpaka ulikuwa unaboa. Yaani kiasi cha kwamba unaitwa, unafatwa mpaka kwenu, unashauriwa. Eti unakataa, unaletewa hela unakataa. Afu leo nimekubali. Kama umekubali sio mbaya shoga yangu, sio shida zetu, sisi tushavuka huko. Unaona sasa hivi Samsung. Eh? Hapo ulipo wewe. Yaani nikikuangalia shoga yangu na kuonea hadi huruma. Sema sio mbaya kwa kuwa umekubali. Baadaye jioni nitakupitia, nitakuletea na nguo uvae upendeze. Tunaenda huko mitikasi ya mbele, mwenyewe unaelewa. 50,000, 60,000, laki kwa wiki sio shida zako, utavuka huko dada yangu. Baadaye nitakuletea mtoko upendeze na hizo nywele. Yaani fanya tu baadaye upendeze. Sawa dadangu.
Sasa kwani nikivaa hivi kuna ubaya gani mpaka uniletee nguo?
Wewe na ile gauni lako unaenda kumzika mtu gani? Nani unaenda kumzika na hilo dela?